Sasa sisi vijana wengi, dhambi inayosumbua ni dhambi ya nini? Jamani, dhambi ya nini? Uasherati, sawa? Dhambi ya nini? Nataka tuijadili hapa. Haleluya. Usione aibu kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa tutajadili hapa na utaona namna ambavyo uasherati ni kitu kibaya. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Duniani huko, kama una jicho la rohoni, ukitazama kila kitu kinahamasisha ngono. Ukweli uongo? Mimi nashangaa. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Simba au Yanga wanazindua jezi, si ndio? Kwenye wanaowavalisha jezi zile unakuta ni wadada. Wadada wanacheza mpira wapi? Na wamevaa ovyo, kavaa jezi lakini huku chini kavaa nguo ya ovyo. Jezi ina kazi gani pale? Yaani nataka nikuonyeshe namna ambavyo kila mahali wanajaribu kuonyesha kwamba uzinzi ni kitu cha kawaida, uasherati ni kitu cha kawaida. Kwa usipokuwa makini utaunga juhudi za kupigania uasherati uendelee ukiwa hapa duniani. Lazima uwe makini. Kila mahali wanachoongelea ni uasherati, ni uasherati. Ukiingia kwenye TV, nyimbo zinazoimbwa zote siku hizi, hata nyimbo sio nyimbo tena za Bongo Flava, ni nyimbo za uzinzi na uasherati. Unajua kuna nyimbo za mapenzi na nyimbo za uzinzi na uasherati. Mnafahamu hichi kitu? Mapenzi ni upendo. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Sasa wao hawaimbi nyimbo za mapenzi kwa sababu nyimbo za mapenzi zinatakiwa ziwafundishe watu kupendana, ndugu kwa ndugu, wasiuane, wasiumizane, wasiibiane. Ndio nyimbo za mapenzi, tupendane, ndio maana yake. Ila wao wanawaimbia watu wazini. Nyimbo inaimbwa yote inaelezea mwili wa mwanamke kuanzia nywele mpaka kisigino. Hiyo nyimbo ya mapenzi, si nyimbo ya ngono hiyo. Yaani baada ya kumaliza kuimba au baada ya kumaliza kusikiliza, au mwili wote umeshaamka. Ulikuwa unasikia nyimbo ya mapenzi au ulikuwa unasikia nyimbo somo la ngono? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ndio dunia iliko huko. Kwa hiyo usijifanye huko hapo umeokoka sana uyafahamu haya mambo. Haya mambo yapo, tunakuambia ukweli, lazima uamue kuyachana nayo. Mimi nimejifunza hivi, sawa eh? Miongoni mwa sababu kubwa kwa nini siku hizi hata ndoa nyingi hazidumu, kwa sababu watu wameanza uasherati wakiwa watoto wadogo. Nakwambia ukweli. Mtu kazini mpaka anakuja kuolewa na wanaume 30, wanawake 50. Sawa, sikiliza. Kwa sababu kaanza uasherati bila saa 5. Anakuja kuolewa miaka 30, 27. Unategemea hapo nini? Na hao watu wote hawakuwa na malengo nao. Yaani walikuwa wanakutana show time, show time, wamaliza wanajiondokea zao. Miaka imeenda hivyo, wanawake 7, 10, 50. Huyo mtu eti aje akae kwenye ndoa na mwanaume mmoja, haiwezekani. Au na mwanamke mmoja, haiwezekani. Lazima ataendelea kwa sababu ni tabia iliyoota mizizi ndani yake. Muombe Mungu akusaidie. Sema amina. Kwa sababu inawezekana mtumishi wa Mungu umejitunza, utaangukia kwa kichaka kimoja ambacho kimezini sana, kitakutesa. Na maandiko yanasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Ukiolewa, ukioa ndio huyo huyo, tumemaliza. Kama utaomba maombi ya kumuua kwa sababu anakutesa, utajua wewe. Ila kwa taarifa yako hawafagi kwa staili hiyo. Atabaki hapo hapo. Kwa lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu ukajitoa ukajitunza, Mungu atakuletea mtu sahihi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kukuacha mwenye wake wake aumie. Kwa dunia inapigania, inatangaza, inahamasisha uasherati kila mahali. Hadi mashuleni, hadi wapi, kila mahali, kila kitu kisikiliza ni nyimbo tu za ovyo. Watu wanavyovaa, kila wanachofanya, wanavyoongea. Unajua mimi, unajua siku hizi hata kupita mjini, ukitazama hata ile midoli inayowekewa nguo, sijui kama mwangaliaje. Mpaka unasema au nyewe wenzangu hamuoni? Si ndiye? Kwani gauni la mwanamke si ni gauni tu? Serious. Kwa wanaliweka kwenye mdoli, yani kuna namna fulani hata nguo zao, yani nguo zinavyotengenezwa, zinatengenezwa kuhamasisha nini? Uasherati. Vaa nguo kuhamasisha nini? Uasherati. Nikwambie, tunavaa nguo kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yetu. Hivi mnafahamu? Mnajua hiyo kitu? Kwani ukiwa chumbani kwako umekaa mwenyewe unavaa nguo, si unakuwa tu huru hata usiku. Yaani kwanza hata ujisikia aibu uko mwenyewe. Sasa kama unatoka na nguo yako ya ndani iliyovaa kule chumbani, unatoka hadi mtaani, unatafuta nini wewe? Unatangaza nini? Lazima tukwambie mambo ambayo yanaweza yakakurudisha nyuma kama mtumishi wa Mungu. Ni kweli umeokoka unampenda Yesu, ila kuna hatua unazikosea. Unapiga mbili mbele, unarudi nyuma tatu.
Ndio maana ubadiliki. Kuna mambo yanakuzuia, kuna mambo yanakurudisha nyuma, kuna mambo ni miongoni mwa mambo kama hayo. Kuna roho ya mauasherati imemwagwa huko duniani. Leo hii usipokuwa na mpenzi unaonekana wewe mshamba, mjinga. Si ndio hivyo jamani eh? Kijana unasoma chuo form 1, form 2, una mtu anakuona wewe umepita na nini? Na akili. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia watu fulani wakati nasoma chuo. Juzi nilikuwa nimeenda pale mkoani, nilikuwa naongea na chuo kwenye ibada, nilikuwa nawaambia hivi, kama unajua hutaki kuoa au kuolewa, hauna mpango sasa hivi, achana na mahusiano, upotezea muda. Kwani mahusiano ya kazi gani? Eti mtu yuko form 1 na mchumba, unampeleka wapi form 1? Unampeleka wapi wewe form 1? Wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe hela unapewa na wazazi, kila kitu pocket money unapewa buku buku mbili, unaenda shule ndio hiyo, unampeleka wapi? Huo ndio mwanzo wa kuingia kwenye mauasherati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Haleluya jamani. Uasherati ni kufanya ngono kabla ya ndoa. Yaani wewe ukianza kukutana na mtu huko majalani, si wapi huko, unafanya nini? Uasherati. Nimesema ukifanya dhambi unamdharau Mungu. Unamdharau nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya jamani. Haleluya jamani. Haya, ngoja nikupe madhara ya dhambi ya uasherati sasa. Madhara ya kwanza, unajidhalilisha. Unafanya nini? Yaani wewe hivyo unapojiheshimu, ngoja nikwambie, wewe hapa ambapo mimi ninapokuheshimu wewe. Unajua mimi nakuheshimu sana eh? Unajua mimi nakuheshimu sana eh? Wewe hapo jinsi ninavyokuheshimu, ninapokuchukulia ni mtu wa maana, unaenda unavua nguo mbele ya mtu asiye mme wako, asiye mke wako. Wewe ninapokuchukulia mimi, unajidhalilisha ujidhalilishi? Ukitaka kujua ni aibu, na ndio maana huwa unajificha, huwa unapanga mikakati ya kwenda mbali ambako hawakujui. Unajificha, hautamani mtu yote ajue, unachati message unazifuta haraka haraka. Kwa nini? Ni aibu. Haleluya. Unafanya nini? Unajidhalilisha. Yaani ukitoka pale ambako unasema hivi, mimi ndo nilikuwa nimevua nguo mimi. Yesu wangu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kama kijana, amua kukataa hii dhambi. Haleluya. Haleluya. Hamna kitu kitapungua. Kwani usipofanya uasherati unaumwa? Eti jamani unaumwa? Unaishiwa damu, utapata kifafa, utazimia. Hakuna madhara yoyote. Kwanza unajiepusha na aibu isiyokuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Bwana tusaidie. Umelala, umezini, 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 siku unasema uolewe. Utaolewa na nani? Utamuoa nani? Umezini na watu wote hao. Yaani kila mtaa ushaikuwa na mtu umezini naye. Alafu siku unasema umeolewa na mume wangu na mke wangu, unatembea hivi watu wanakuangalia, ukutana na watu wanakuangalia, sema hamna kitu pale. Na ndivyo wanaposemaga, nyinyi dada mjui tu, wanaume ndivyo wanaposema, wao wanajisifu, wanajitamba, hamna kitu pale wewe, hamna kitu. Ndivyo wanaposema, unajirahisisha tu kirahisi, unamkosea Mungu, unajaribia hatima yako, wanakuonyesha na kucheka. Alafu ngoja nikwambie, wakisha zini na wewe, wewe binti au vijana, huwa ndio mipango yao inaishiaga hapo. Nitakuonyesha mfano mmoja kwenye Biblia. Kuna mtu alifanywa hivyo. Unajua wanaume huwa wanatafsiri, ngoja nikwambie ukweli. Unafikiri wanaume huwa wanatafsiri nini? Huwa wanatafsiri kwamba wewe ni mrahisi sana. Kwa hiyo hata siku akikuoa utaendelea kuwa mrahisi. Wahuni wasiookoka wanajuaga hivi, kanisani kuna mabinti waliotulia, waliojitunza, wanaompenda Mungu. Wanajuaga hivyo. Ila cha ajabu kanisani wapo ambao hawajatulia. Magarasa tunayaita. Unajua magarasa? Mnajua mnacheza karata eh? Garasa halina madhara. Yaani ukicheza hivi halimnyweshi mtu wala sio, yaani lipo tu. Bwana atusaidie. Magarasa kuna aina ya michezo kwenye karata hayachezi. Hayana hadhi. Ndivyo ambavyo dhambi inakufanya uonekane mtu mwenye aibu, unajionea. Ndio maana kuna wakati ukifanya dhambi, wewe mwenyewe ni shahidi, kuna wakati ukifanya dhambi unakuwa una aibu, hata kanisani huwezi kuja. Unahisi kila mtu alikuona siku hiyo, wala ndio alikuona, ila ni aibu unayoipata. Amua kwamba kuanzia leo unaacha.
Haleluya. Kama hujawahi sema sitaenda huko milele. Haleluya. Jambo la pili, madhara ya pili, uasherati unaharibu hekalu la Mungu. Nilikwambia hivyo, wewe sio mali yako, wewe sio mali, wewe ni wa Mungu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unapofanya uasherati na uzinzi, unaharibu hekalu la Mungu, unaharibu chombo cha Mungu. Umetengwa kwa ajili ya Mungu. Unapofanya hivyo unakitia najisi. Wewe ni sawasawa na kikombe ambacho Mungu anakitumia kunywa maji. Unapofanya uasherati, kikombe kile unakitia matope, Mungu hawezi kukitumia tena. Haleluya. Haleluya. Unaharibu hekalu la nani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Twende pale. Jamani, yanawaingia haya? Yanawaingia haya? Au mmekwazika? Nasema anatusema huyu. Sawa, kanisamee tu, ni kazi yangu ndo nimepewa kusema hayo, nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 inasema hivi, inasema hivi. Umefika hapo eh? Umefika hapo eh? Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Inasema hivi: je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Oh my God. Kumbe mwili wako sio wa kwako, ni kiungo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi nafikiri kwamba sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo, si ndio? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ni mkono, sikio, shingo au kichwa au pua au macho kwenye mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo lazima ujue kuanzia leo kwamba Kristo ananitegemea mimi kama kiungo. Biblia inasema hamjui. Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri kwa nini Paulo aliwaandikia hawa hivi? Kanisa la Wakorintho lilikuwa ni kanisa ambalo limejaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wamejaa matendo ya mwili ikiwemo uasherati na uzinzi. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba kuna maisha mnaishi nyinyi, mnaishi hayo maisha, je, hamjui kwamba mwili wenu ni viungo vya Kristo? Mbona mna uzinzi na uasherati umejaa? Unajua Wakorintho mpaka mtu alikuwa anaoa, yani analala na mama yake. Naomba kanisani, mke wa babake. Wakorintho hao, na wanena kwa lugha. Bwana atusaidie sana. Yaani walikuwa wamepitiliza. Kwa Paulo anawaambia hivi, nyinyi wa Korinto hamjui kwamba mwili wenu ni viungo katika mwili wa Kristo? Mwili wenu ni viungo vya Kristo? Alafu anasema hivi, basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Anauliza, je, wewe uchukue mwili wako huo uamue kujifanya kahaba kwa sababu mwili wako ni viungo vya Kristo? Je, uvifanye ni mwili wa kahaba? Anauliza. Kwa sababu ndio maisha ya Wakorintho walivyokuwa. Wanakuja kanisani lakini bado miili yao wanaifanya kuwa miili ya kahaba, hawaifanyi kuwa viungo vya Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kama tuko pamoja punga mkono namna hii. Haleluya. Haleluya. Alafu anasema hivi, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Aha. Kumbe ukienda kuzini unaunganishwa na huyo mtu, unakuwa mwili mmoja naye. Kwa ukienda kwa makahaba na unakuwa mwili mmoja na nani? Na kahaba. Umeakanyaga. Sema umeakanyaga. Hey. Hey. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana vijana. Bwana atusaidie jamani, sema amina. Hautaki kusaidiwa, shauri yako. Mstari wa 10. Okay, inaendelea nasema hivi, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Si ndio Biblia inavyosema eh? Mke na mume watakuwa mwili. Okay. Mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Anasema hivyo sasa, ikimbieni. Kwa kawaambia hapo, anawaambia jambo la kufanya ili msiendelee kuungwa pamoja na kahaba. Nyinyi wa Korinto ambao mmeokoka mmenena na mambo ya zamani, anasema ikimbieni. Kumbe zinaa sio ya kukemea, ni ya kukimbia. Sema ni ya kukimbia. Sema ni ya kukimbia. Huwezi kuwa unakemea kwa jina la Yesu huko umeshika mkono. Kwa damu ya Yesu shindwa, wewe kimbia hapo. Kwa sababu kadri unavyoendelea kukemea, volume wewe inafanya nini? Inashuka. Shindwa, shindwa, shindwa wewe kaka jamani, shindwa, shindwa, unaenda hivyo. Usikubali, kimbia. Haleluya. Kimbia kwa nini? Kwa sababu hii hapa imeungana, hii dhambi imeungana na hisia zako. Si unanielewa eh? Unanielewa eh? Ulevi wakati mwingine au wizi hauunganishi na hisia zako, Haiunganishi hisia zako au viungo vya mwili wako. Hii dhambi imeunganishwa na hisia zako na viungo vya mwili wako. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuwa kwenye hiyo atmosphere inayokuteka, utaanguka tu. Utaanguka unanena kwa lugha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shindwa shetani, shindwa shetani, shindwa huku na yeye vichaka, shindwa, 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 shindwa mpaka unashindwa wewe. Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, ikimbieni nini? Zinaa. Yusufu, ile andiko sijui kama aliwahi kulisoma, ila Yusufu alifanya nini? Alikimbia. Akaambia mwanamke achana na mimi, na achana zangu. Akaenda sebuleni kwenye TV akawasha. Mimi naangalia zangu TV, usiniongeleshe wewe. Hey. Upo kwa nyumba ya mke wa Potifa, unamwambia mke wa Potifa naangalia TV, unaweza? Akasema wewe mwanamke unijui mimi, mimi na kazi gani? Kibati. Kaachana naye. Haleluya. Kimbia. Usubiri mpaka ulainishwe. Kimbia. Kwa nini? Kwa sababu ni ukiambiwa, ukiona kitu unaambiwa kimbia, hicho kitu ni hatari. Hivi unanielewa? Unanielewa? Ukiambiwa kimbia, unajua mapepo huwa tuyakimbia, tunayakemea. Sasa kwa taarifa yako, uzinzi ni hatari kuliko hata pepo. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Bora uingiliwe na pepo ila usiende kwenye uasherati. Pepo utalikemea. Ukizini, hey, nyinyi kauli yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Anasema hivi, kila dhambi anayofanya mwanadamu ni nje ya mwili wake. Yaani mtu akiiba anafanya nje ya mwili wake, akinywa pombe nje ya mwili wake, akitukana nje ya mwili wake, lakini anayezini anafanya dhambi juu ya mwili wake. Yaani kwa maana nyingine anajikosea mwenyewe. Ndio maana yake nyepesi. Dhambi zote ambazo tunafanya huwa tunamkosea Mungu. Unanielewa eh? Tunamkosea nani? Ila hii dhambi unaanza kujikosea wewe, alafu unamkosea na nani? Kwenye kitabu cha Mithali inasema hivi, azinia na mwanamke hana akili kabisa, tena afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unaona? Kumbe unaanza kwanza ukizini unajiambia hivi, mimi sina akili, kichwa changu ni bogus. Lakini pia unakuwa umetengeneza mtego wa kukuua mbele ya safari. Haleluya. Wanaojinyonga huko kisa mapenzi ni wazinzi na washerati. Nakwambia mimi, fuatilia. Nasikia mtu mmoja kajipanda juu ya ghorofa eti kajirusha, eti kisa si mpenzi wake kamfanya nini? Jamani nyie. Kwa hiyo kaacha wazazi wake, kaacha wadogo zake, kaacha kazi zake, kisa mpenzi, sio mume wala mke, mpenzi. Mtu aliyekutana naye ukubwani, meno 32, umejuana naye mwaka juzi, leo unajinyonga, unakufa. Au ni wazinzi na washerati. Jamani, huo ni mtego sio mtego? Ameangamia hajaangamia? Ameacha mpenzi, wanaenda kumtumia wengine na jehanamu wanaenda. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Anasema hivi, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana yake alikuwa anawaambia mpaka akawauliza, au hamjui kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Jamani, mbona mnafanya haya mambo? Au hamjui kwamba nyinyi mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu amechagua kukaa kwenye mwili wako. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu hapa duniani yupo kila mahali, ila anakaa ndani ya watu waliookoka. Kwa walevi akai kwao, waongo akai kwao, watu wengine akai kwao, waliompa Yesu nafasi ya kuwa Bwana Mwokozi ndio anakaa kwao. Kwa hiyo ukiokoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani, nyumba yako itakuwa ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu hiyo, mtu yoyote anayeamua kuwa mwasherati na mzinzi na kufanya zinaa ni mtu ambaye anachafua, anaharibu nyumba ya Roho Mtakatifu. Inasema hivi, au hamjui ya kuwa mwili wenu hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Kumbe Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Anasema hivi, wala ninyi mali yenu wenyewe. Hebu sema hivi, mimi si mali yangu mwenyewe. Sema, jipige pige, sema mimi si mali yangu mwenyewe. Yani wewe sio wa kwako. Umeelewa eh? Wewe sio wa nani? Wewe ni wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu zinakaa ndani yako. Wewe sio wa kwako. Kwa unapoenda huko maana unajaribu kujifanya wewe, mimi mali yangu, mimi ni mali yangu mwenyewe. Anasema hivi, maana mlinunuliwa kwa thamani sana, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Kumbe si tulinunuliwa Bwana, ndio maana sio mali yetu wenyewe. Tulinunuliwa kwa thamani sana. Anasemaje? Mtukuzeni Mungu katika nini?
Miili yenu. Kumbe mwili wako ni kumtukuza Mungu, sio kufanyia uasherati. Haleluya. Jambo la tatu, madhara ya tatu, unajitengenezea mtego wa kukunasa na kuyaharibu maisha yako mwenyewe. Tunasema hivi, vifungo vya nafsi. Vifungo vya nini? Vya nafsi. Vifungo vya nini? Vya nafsi. Kuna watu wengi sana, watu wengi leo, vijana wengi wamejifunga vifungo vya nafsi. Unajua watu hawajui kwamba uasherati huwa unatengeneza, huwa una transfer spirit. Sawa? Una transfer nini? Roho fulani. Unalala na mtu mzinzi, ana mapepo, ana malaana, yanaingia kwako. Unashangaa maisha yako yanaanza kuharibika. Yanaanza kuharibika yote. Unafanya kazi, huoni hela, unafanya yani unashangaa nini? Ulikutana na mtu mwenye maroho. Sasa kwa sababu unafanyaga kwa siri, huwezi kutuambia. Anasema tu mchungaji, mambo yangu hayaendi mchungaji. Na hayaendi nini? Sema hayaendi tu, shida ni nini? Yaani sioni, kila nikifanya kazi sioni. Wewe sema kwamba niliyakanyaga nilipoenda Songea juu moja. Ili usaidiwe. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vifungo vya nafsi huwa vinatengenezwa mtu anapozini, anapofanya uasherati. Na kwa sababu shetani unakuwepo hapo, ndio wakati ambao shetani huwa anapanda maroho kwenye maisha ya watu. Ndio maana waasherati huwa hawaachagi kirahisi kama hawajaamua kumpa Yesu maisha. Huwa hawaachi kirahisi. Ataacha wiki moja, wiki ya pili amerudia tena. Anasema Mungu wangu nimeacha kabisa, mimi nimekoma, mama alinikataza, lakini ataendelea. Mwanzoni wanaozini huwa wanajisikia vibaya. Sawa eh? Kwa sababu ni spirit huwa zinapandwa, kadri mtu anavyoendelea huwa inaanza kumjengea confidence. Kwa hiyo inakuwa ni mission yake. Yaani yeye sasa anatafuta wadada, anatafuta wanaume. Mwanzoni alikuwa anaogopa, sasa bahati mbaya ilitokea tulitekwa, sawa. Lakini kadri anavyoendelea inaanza kuwa mission yake. Yaani hawezi kuishi bila hivyo. Anakuwa kama ametumia madawa kulevya, hawezi tena kuendelea. Tayari ameshatekwa kifungo cha nafsi. Wewe unayachukua, unajua mimi nasemaga hivi, watu wanayachukulia maisha ni kitu rahisi sana. Maisha ni magumu sana na maisha yana engo nyingi sana. Kuna watu leo wanahangaika hapa duniani, hawaoni milango ikifungwa kwenye maisha yao kwa sababu ya maisha ya dhambi ikiwemo mauasherati. Kwani wewe unafikiri kwa nini sasa hivi uasherati una nguvu sana mauzinzi? Shetani anataka kuharibu maisha ya watu. Ndio maana ndoa hazikai, watoto watuli, kila jambo analofanya haliendi. Kwa nini? Mauasherati na mauzinzi ndio yanayofanya watu wasiendelee. Mtu anapata hela nyingi, hamna anachofanya. Ukimuuliza shida nini, uko nje na wanawake 6 7. Mpaka unashindwa kumuelewa wa nini? Jamani, hivi moyo wako unawezaje kupenda watu 6, 5, watu mmoja? Inawezekanaje? Kama sio uhuni. Kwa sababu simu unachat na huyu, mara umebadilisha, yani unamaliza unatuma message kwa huyu, unabadilisha unaenda kwa huyu. Yaani wewe unajisikiaje? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Kama kijana, amua kuishi maisha nje ya dhambi. Haleluya. Kataa uasherati kwa nguvu zako zote. Kataa. Mtu akikushawishi mwambie Yesu amenikataza, sio mama. Yesu amenikataza, hataki uasherati. Haleluya. Hautakufa, hautaumwa, hautapungukiwa chochote. Watakuona ni mshamba, nimekwambia hivi, watakuona kwa muda tu. Kuna siku watakuelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna siku watakuelewa. Haleluya. Siku umepiga suti yako, siku umepiga shela lako, unafunga ndoa. Ah, haleluya. Watakuwa wanakuangalia tu kwa mbali. Unaposti picha unasema hongera mwaya, wanakuacha hivyo. Na bahati nzuri unaweza ukaiangalia tu alafu usijibu, unaendelea na maisha yako. Wamehangaika, wamehangaika. Ngoja niache. Bwana asaidie sana. Haleluya jamani. Kwa hiyo unajiwekea vifungo vya nafsi, unajizuia mbele yako. Ni mtego unaotengeneza mbele yako. Hauwezi kwenda popote. Bwana tusaidie sana. Ndio maana nikwambia mwanzoni, ukitaka kushinda mambo mengine, shinda dhambi kwanza. Shinda dhambi kwanza. Yesu asifiwe. Shinda dhambi kabla haijakupeleka jehanamu. Sawa eh? Jehanamu itakupeleka, unajua eh? Wala hamna utani. Ila lazima ikunyanyase hapa duniani. Hivi unafahamu hilo jambo?
Yaani usikatae dhambi kwa sababu unaogopa kwenda motoni. Hapa hapa duniani lazima itakupiga mashuti, itakugaragaza, itakutia makwenzi ya kutosha, itakutesa mpaka unakuja kufa huko hoi na jehanamu unaenda. Waoni watu ambao wameathirika huko? Magonjwa, unajua kuna magonjwa kwenda hospitali unaona Mungu wangu. Jambo la nne, unapata madhara ya nje. Una sasa nini na kaswende. Unajua daktari mpaka na wewe mwenyewe unaona aibu tu. Si kisonono si nini. Si ndio jamani? Kuna vitu vya aibu. Unarudi nyumbani mama anakuambia unaumwa nini? Mama anaumwa kaswende. Unajua Unajua mama anajua mwanangu ni muasherati. Anajua. Yaani hata kukuuliza umekunywa maji gani? Hakuulizi hilo swali. Au ulikula nini shuleni? Wala anasema mwanangu ni nini? Muasherati. Unaona hiyo aibu? Unaona hiyo aibu? Kuna vitu ni aibu, sio vya kusema. Lakini tumeyatafuta, ndio matokeo yake. Bwana tusaidie sana. Na dunia sasa hivi jinsi ilivyooza, huwezi kujua nani mzima nani mgonjwa. Kaka ngaa umekamata ukimwi. Kwa heri, sisi tunasema tu Mungu akutangulie. Serious. Useme kuna mtumishi nimesikia anaombeaga ukimwi. Unajua wale waenda kwa babu waliondo wale. Wale walikuwa na akili ndogo, huwezi kutafuta ukimwi gharama kubwa ukaenda kutoa kwa 500. Sio rahisi kiasi hicho. Umeutafuta ukimwi unatafutwa eh? Unautafuta kweli kweli, unatafuta wanawake, wanaume, unatafuta, unasafiri nenda mpaka Mbeya wapi unautafuta, umeupata. Afu tunafunga safari nenda kwa babu Loliondo, unampa jero, akupe kile kikombe unywe eti upone. Wewe, acheni mambo yenu. Bwana atusaidie sana. Kuna magonjwa hapa duniani huwa ni laana baada ya dhambi, ikiwemo ukimwi, na ndio maana hauna dawa. Unafikiri kwa nini? Dhambi haitibiwi hospitali wewe. Dhambi inamhitaji nani? Yes. Ukitafuta watu ambao wametubu kweli kweli, wameamua kuacha, hata kama walipata HIV, Yesu aliwaponya. Nakwambia mimi. Ndio maana Yesu mara nyingi sana alipokuwa anaombea watu, alikuwa anaanza kwa kuwasamea dhambi zao, si ndio? Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya magonjwa huwa ni matokeo ya dhambi. Haleluya. Haleluya. Usikubali ukiwa kwenye huo mtego. Huo mtego ni mbaya, unaharibu hatima yako, unaharibu future yako. Unajua wewe Mungu amekuandalia jambo kubwa sana mbele yako. Kwa sababu haujui, ndio maana unajaribu kupapasa papasa, unajikanyaga kanyaga, mara umeangukia hapo, umeangukia hapo, unaangukia pale. Tulia, Mungu ana jambo jema kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Wala sio kwamba Mungu anakunyanyasa. Yaani anakunyanyasa Mungu, jamani, anatutesa nyie si vijana. Kwa hiyo tunakaaje sasa hivi hivi? Kwa hiyo mimi na miaka 18 mpaka nije nioe lini? Ah, mimi siwezi. Wewe. Tulia, Mungu ana jambo jema kwa ajili yako. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya kijana. Achana na uasherati, haufai. Unaharibu hekalu la nani? La Mungu. Unamdharau Mungu. Na ndio maana kwenye maisha ya vijana wengi hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu, kwa sababu wanafanya dhambi kwa siri. Wanafanya dhambi kwa nini? Kwa siri. Mnamuona kabisa huyu kijana anakuja kwenye maombi. Mnamuona kabisa anamtumikia Mungu. Mnamuona kabisa ni mwana praise. Mnamuona kabisa. Yaani mnamuona huyu mbona kijana anampenda Mungu, kumbe mwenzenu siri siri huko ana maisha yake ya ovyo. Hawezi kumuona Mungu. Niaminini mimi nakwambieni. Hawezi kumuona Mungu. Mungu ni mtakatifu. Si mnajua hiyo eh? Si mnajua Mungu ni mtakatifu eh? Mahali pote penye dhambi Mungu asogei hapo. Haleluya. Haleluya. Ukitaka Mungu aonekane kwenye maisha yako, kataa dhambi. Kataa nini? Kataa nini? Kataa nini kijana? Dhambi hasa ya uasherati. Kwa sababu unajua wewe hunywi pombe wala huvuti sigara, wewe sio mwizi. Ila hapo ndipo unapotafutwa. Kataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wengi wameyafunga maisha yao kwa sababu ya uasherati. Yaani wanafikiri kama ndio wanafurahia, kumbe ndio wamejiweka kwenye gereza. Unajua nilikwambia muda ule, unajua historia ya Yusufu tunaichukulia kawaida. Ngoja nirudi tena hapo. Nichukulia kawaida sana. Yusufu alisema hivi, nifanyeje ubaya huu nimtende dhambi Mungu? Si ndio? Si ndio? Yusufu alilinganisha hatima ambayo Mungu amemwekea mbele na starehe atakayoipata kwa muda mfupi, akagundua kwamba jambo ambalo Mungu ameniwekea jambo la maana sana lenye utukufu. Ngoja nikwambie, kama Yusufu asingekuwa waziri mkuu Misri, taifa la Israeli lisingeweza kwenda kupata msaada kule. Unajua Yusufu baada ya kwenda kule ndio watu walienda kusaidiwa kupata chakula. Si mnafahamu?
Ilitokea njaa kwao, wakaenda kule kununua chakula, Yusufu akatambua ndugu zake kwamba ndugu zangu waliniuzaga, akawajua. Akawapa chakula, afu hela zao zote akarudishia kwenye magunia yao. Walipofika njiani wakashangaa imekuwaje? Wakati mwingine walivyoenda, Yusufu akajitambulisha kwao kwamba mimi ni Yusufu mliniuzi, lakini Mungu aliniwazia mema. Taifa zima akaenda akamwambia mleteni baba yangu, akawaleta baba yake na ndugu zake wengine wote, wakaenda wapi? Misri. Wakaishi kwa amani, kwa furaha. Fikiria Yusufu angeamua kutenda dhambi. Unafikiri mke wa Potifa alikuwa anampenda sana Yusufu kiwango kwamba alikuwa yuko tayari kumwacha mume wake kwa ajili ya Yusufu? Mnafikiri hivyo? Kwamba mimi nimechoka kukaa na mzee Potifa, nataka nikae na Yusufu. Mnafikiri mke wa Potifa alifanya hivyo? Shetani alikuwa anawinda maisha ya Yusufu. Baada ya pale Yusufu alikuwa anaachwa hewani akiwa na kashfa mbaya. Moja, amemkosea Potifa. Mbili, jambo la maana kabisa, amemkosea Mungu. Ndoto zake, hatima yake imeishia pale. Watu wengi wana struggle kwenye mambo yao kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi, hasa ya uasherati. Unachafua hekalu la Mungu. Maandiko yanasema mwili wako ni viungo pamoja na Kristo. Ngoja nikuoneshe mtu mmoja aliyefanya dhambi ya uasherati. Nini kilitokea? Wafalme, amini Samuel wa pili. Twende hapo. Sura ya 11. Sura ya 11 nitakuelezea kidogo ni maisha ya Daudi. Daudi alizini na mke wa Uria. Na mke wa nani? Alikuwa anatembea tembea tu. Kuna sababu nitakwambia. Ilikuwa ni wakati wa vita. Ukianza sura ya kwanza ile, Daudi mfalme kama kamanda mkuu, sawa, wa jeshi, alitakiwa aende vitani. Yeye akatulia zake nyumbani. Akawa na kazi, akaanza kutembea tembea. Unajua dhambi ya uasherati mara nyingi inakukuta wakati uko idle. Unafahamu hiyo kitu? Usome Biblia, uombe, upo upo tu, unachezea simu, papa kutana na mtu akakuchatisha, umechati mpaka umechati tena. Hauko, yani kwa Mungu haufanyi chochote cha Mungu, haufanyi chochote. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinatulinda kwa sababu tunamtumikia Mungu always, tunafanya mambo ya Mungu. Kwa muda wa shetani kutuvizia kwenye uasherati huwa haupo. Si umenielewa eh? Hiyo appointment ambayo mtu anapanga na mimi kwenye uasherati haipo. Kwa sababu always nipo kanisani, nipo kwenye mkesha, nipo shule, nimetoka hapo, nimechoka, nimelala. Kama nimekuja siku ya pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa nne, mwaka wa 50. Maisha yanaendelea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Daudi baada ya kwenda vitani akasema sasa mfalme apumzike kidogo, atembee tembee kwenye jumba lake. Akawa anatembea tembea. Tembea tembea, si huko juu, unajua gorofa. Tunajua mabafu yale ya vijijini, si mnajua? Nimezungushwa tu nyasi juu liko wazi. Katika kuangalia akamwona mke wa Potifa anaoga, akamtamani yule mwanamke. Akauliza mke, amini mke wa Uria. Sorry, sio mke wa Potifa. Alipomuona vile mke wa nani? Akasema mke wa Uria, akasema nileteni, akalala naye. Alipolala naye akapata mimba. Alipogundua hivyo akasema nafanyaje? Aibu tayari kamwingia. Unaona aibu eh? Mfalme anajisikia aibu. Akasema nafanyaje hii watu wakijua Mungu wangu? Hili jambo kwenye Israeli haijawahi kutokea. Mfalme kuchukua mke wa raia wake. Kweli hii ni aibu kubwa sana. Akasema nendeni mkamuite Uria. Akaenda akamuita Uria kutoka jeshini, akajifanya kama namuita pale Uria, nini kinaendelea jeshini? Akampa taarifa, bwana kule vita inaendelea na nini nini. Akasema anyway sasa na nyumbani pumzike. Aitaka amsakizie ile mimba. Akaenda nyumbani na mke wake, ionekane ni mimba ya nani? Ya Uria. Uria hakwenda. Akalala pale nje ya mlango wa mfalme mpaka asubuhi. Mfalme akasema mbona hujaenda? Akasema bwana, mimi siwezi kwenda nyumbani kulala wakati wajeshi wenzangu wako wapi? Vitani. Sio sawa kabisa kwenda kulala ndani. Nikalale ndani mimi? Hapana. Nchi ipo kwenye wakati wa vita, siwezi kwenda kulala. Mbinu ya Daudi ikafeli. Basi akakaa zake pale siku ya tatu, akarudi wapi? Baada ya hapo Daudi akasema nafanyeje sasa? Unaona aibu inavyoendelea? Inazaa dhambi juu ya nini? Akasema hapa kinachofanyika ni Uria anatakiwa aondoke duniani haraka sana. Akatoa taarifa kule. Akampa Uria ujumbe alipokuwa anaondoka. Akampa Uria ujumbe. Ule ujumbe kimsingi ujumbe wa mfalme huwezi kusoma, si ndio? Kwenye bahasha umewekwa umefungwa, mpelekee kamanda wa kikosi cha jeshini aliyoko kule. Ule ujumbe unasema hivi, mtangulize Uria mbele akauawe. Uria ndo akabeba akapeleka. Hajui mtumishi wa Mungu. Hey. Akaenda Uria akaenda kule akampa nanili. Basi yule jamaa akafanya kama mfalme alivyomwagiza, akamweka Uria mbele, shambulia shambulia shambulia, Uria mpigwa mshale kafa. Na watu wengine wakafa wengi. Taarifa imfikia mfalme, mfalme akasirika, kwa nini watu wamekufa? Akasema pia na Uria mtumishi wako amekufa. Hapo kidogo moyo ukashuka, akasema basi mission yangu imetimia.
Baadaye Mungu akaja kwa Daudi kupitia nabii. Akamwambia nabii, akamwambia mfalme, kuna mtu mmoja alikuwa tajiri sana, ana makondoo mengi, ana ng'ombe nyingi. Alafu pia kulikuwa na kamtu kamoja, kana kamwana kondoo kamoja tu. Siku moja yule tajiri alitembelewa na ndugu yake. Akaenda kwa yule maskini, akamnyang'anya kale kamwana kondoo, akakachinja, akamtengenezea chakula yule mgeni wake. Mfalme, huyo mtu afanyweje? Daudi kasema huyo mtu auawe haraka sana, na atakiwa ampe mara nne, amlipe mara nne. Nabii akasema huyo mtu ndiyo wewe. Huyo mtu ndiyo wewe, umefanya dhambi. Angalia matokeo, na ngoja nitakuonyesha matokeo. Ni story kama nakuchekesha, ila hii ngoma ilimgharimu Daudi maisha yake yote. Mungu alimsamehe, ila matokeo ile dhambi yaliendelea kwenye maisha ya Daudi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Daudi akatubu. Alipotubu tu, Mungu akasema hivi, nimekusamehe, ila upanga hautaondoka katika nyumba yako. Kwa maana wewe Daudi utakuwa ni mtu wa kupambana na maadui maisha yako yote. Kwa jambo hilo ulifanya, umewapa adui mlango, umewapa nafasi. Unaona dhambi ambavyo inawatesa? Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa anaweza kuoa mwanamke yote kwenye nchi yake akiacha wake za watu. Alikuwa anaweza. Unaelewa eh? Kwenye nchi kuna mabinti wengi wazuri, Daudi alikuwa anasema nileteni mabinti wote wewe wake zangu, alikuwa anaweza. Akaenda kuchukua mke wa mtu. Mungu alimpa adhabu. Mtoto aliyezaliwa na mwanamke alikufa. Bwana tusaidie sana. Unaona hiyo dhambi eh? Wewe nikwambie, dhambi ya uasherati unaweza ukatubu Mungu akusamehe, ila matokeo yake huwezi kuyaondoa. Matokeo moja wapo mimba, ukimwi. Umeelewa mtumishi wa Mungu eh? Umeelewa eh? Kwani mimba unaweza kuiondoaje? Si utatoa? Ukitoa umeua, umeleta dhambi nyingine. Yaani kile utakaolifanya ujinasue, unaleta dhambi nyingine. Miongoni mwa dhambi ambayo ina gharama kubwa sana. Bwana tusaidie sana. Jitunze. Haleluya. Haleluya. Jitunze. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Mtu wa pili wa hiyo Samueli wa pili sura, niangalie sura hapa, kuna story moja nzuri sana naipenda. Sura ya 13. Najua mnaifahamu hii hadithi. Hii hadithi inazungumzia watoto wawili wa Daudi, mmoja anaitwa Amnoni, mwingine anaitwa Absalomu. Sawa? Daudi alikuwa ni mfalme, nisikize kwa makini. Nakupa story sitaki kukusomea, muda utaenda. Daudi alikuwa na watoto na wake wengi kwa sababu ni mfalme. Si ndio? Si ndio jamani eh? Ana mke mmoja wapo ambaye ni mtoto wa Sauli aliyepewa na Sauli na nini, na wake wengine alioa. Akiwa mwanamke wa Uria alimchukua. Kwa alizaa watoto wengi. Miongoni mwa watoto wengi walikuwa watoto wawili, mmoja Absalom, mwingine Amnoni. Bwana asifiwe sana. Absalom alikuwa na ndugu yake aliyezaliwa naye tumbo moja, anaitwa Tamari, dada yake. Anaitwa nani? Tamari. Amnoni ni mtoto wa Daudi ila kwa mama mwingine, tofauti na nani? Absalom na Tamari. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo sasa huyo Amnoni alikuwa na mapepo, sema mapepo. Yeye alikuwa ni mapepo, sikiliza kwa makini. Amnoni akampenda Tamari, ni dada yake. Tuseme ni mtoto wa mama mwingine, baba sana wake wengi. Huyu si ndugu yake kabisa, si ndio? Kwa sababu kimsingi watoto wanashare DNA kutoka kwa baba, si ndio? Kwa yule ana DNA ya baba, kwa hiyo ni ndugu yake. Ati akampenda. Sema eti akampenda. Haya. Twende tutaona hiyo story. Alivyompenda akaanza kuumwa. Yaani akampenda mpaka anaumwa, anakonda. Akakonda, maandiko anasema akakonda. Ushawahi kupendwa mpaka akakonda leo kupenda? Tamari alipendwa hivi, akakonda. Amnoni alikuwa na rafiki mmoja anaitwa Yonadabu. Maandiko yanasema Yonadabu alikuwa ni mtu mwerevu, yani ana akili mjanja mjanja. Wajanja wale wa kijinga, unafahamu wajanja wa kijinga eh? Mjanja aliyepotea alikuwa nani? Huyu Yonadabu. Akamwambia, mwana mfalme, anamwambia Amnoni, mbona unadhoofika siku kwa siku? Niambie una shida gani? Akasema, kwa kweli Yonadabu rafiki yangu, mimi nampenda Tamari dada yake Absalom ndugu yangu. Akasema, kwa unamtaka? Sikiliza sasa nikupe akili. Miaka mingi unakuteseka bure tu, huyu mbona unampata kirahisi? Akasema hivi, jifanye unaumwa. Alafu baba yako mfalme Daudi najua atakuja kuangalia kwa sababu si unaumwa? Si ndio? Umelazwa huko ndani, umelala, atakuja. Akija utamwambia baba hivi, baba, naomba Tamari dada yangu Dada yake Absalom, ndugu yangu, aniandalie chakula aniletee. Si jamani, mgonjwa akisema hivyo si mnajitahidi, msema mgonjwa leo kwa kweli anataka kula, si ndio? Labda mgonjwa ajisikii kula, anasumbua kula, leo anaomba chakula, ibidi mfanye haraka haraka, si ndio? Mje mpike. Kwa hiyo baba akasema, Tamari yuko wapi? Leteni aje apike chakula hapa, kakake anataka chakula. Tamari dada wa watu kajiandaa nini vizuri, alikuwa mwanamwali, alikuwa bikra. Kwa hiyo kajiandaa vizuri, nini, kaleta pale chakula, akafika pale akamwekea chakula. Akaambia watu wote, akaambia watu, naombeni watu wote mtoe nje. Amnoni anasema watu tokeni nje. Watu wakatoka nje akajiondokea kwao. Akasema niletee chakula nile mikononi mwako. Sawa eh? Yaani amlishe. Lugha nyepesi ni hivyo. Kaka anaumwa, nguvu zimeisha, amekonda, hawezi kula. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ni kama kitu cha kuchekesha, sikia kilichotokea baada ya hapo. Tamari kweli binti wa watu anampenda kaka kwa moyo mmoja, akamletea chakula, kaandaa mkate safi. Kaka ale. Kaka baada ya kula akamwambia njoo ulale na mimi. Dada mpaka akashangaa, jamani, unataka kufanya kitu gani? Mbona unafanya jambo la ajabu? Kwa nini unataka kunifanyia hivi? Akasema hivi, anyway, kama kweli wewe unahisi unanipenda sana, mwambie baba, hawezi kukuzuia. Kama unataka kunioa utanioa. Anaweza kuruhusu nioe, sio mbaya. Sawa eh? Akamwambia tu hivyo, mwambie baba, kama unataka mwambie baba, baba mimi kwa kweli nampenda huyu. Anaweza kukuruhusu. Usifanye unataka kufanya, mahakama nyingine anataka kumbaka. Sawa eh? Wengi wanaokupenda wanataka kukubaka, wala sio kama wanakupenda. Wewe hujajua tu. Ndio maana baada hapo hao wanaruka zao hatua 100 mbele, waoni milele. Wanachomoka zao na kuacha hewani. Dada yule akamwambia hivyo. Kwa jamaa alimsikiliza, akamsikiliza, akambaka. Maandiko anasema hivi, alipombaka Amnoni, salimbaka Tamari. Maandiko anasema hivi, Amnoni alimchukia machukio makuu Tamari. Umeona yule bwana anampenda mpaka anaumwa eh? Ghafla amchukia vibaya mno. Maandiko anasema hivi, machukio makuu kuliko ule upendo aliyompenda mwanzo. Tena akamfukuza, toka hapa, nenda huko, achana mimi, usinijue. Wewe mtu angesema nakupenda mpaka anaumwa, kwamba mimi najinyonga. Unasema jamani, ukaka nyajinyonga, mimi bora tu nimkubalie. Wewe mwambie chukua kamba hii hapa, kamnunulie mpe uone kama jinyonga. Wanakuchezea akili kwa sababu wanakuona wewe umemrahisi rahisi. Huu ndio ulikuwa mwisho wa Tamari. Tamari sifa yake ya kuwa binti aliyejitunza iliishia pale. Unaona shetani ambavyo anafanya? Unaona eh? Unaona eh? Kwa shetani na hii jambo aliyofanya Amnoni lilikuja kuleta matatizo makubwa sana kwa Daudi kama baba. Kwa sababu Absalom dada yake, kaka yake Tamari, alipojua lile jambo alimwambia dada yake hivi, dada tulia, nyamaza, achana naye. Ila kwenye moyo wake alitunza kisasi. Ilipita miaka hii. Maandiko yanasema hivi, Absalomu hakuongea na Amnoni kwa heri au kwa shari. Yaani kimya katulia tu. Za asubuhi salama fresh. Kwa hiyo Amnoni mpaka akajisahau, akajua maisha yanaendelea. Kuna siku moja alikuja kulipiza kisasi. Na kile kisasi alichokulipiza kwa Amnoni kilileta shida mpaka kwa Daudi mfalme. Kwa sababu Absalomu aligeuka kuwa adui wa nani? Wa babake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unaona dhambi ya uasherati inavyosumbua eh? Umeiona eh? Mimi siwezi kuambia dhambi ya ulevi, wewe sio mlevi najua. Ila kwenye uasherati ndio ambapo shetani anatafuna vijana, anatafuna maisha vijana, anatafuna hapo. Yaani hapo ndipo ambapo atakugaragaza. Utaomba, utaomba, kesho kutwa unazini. Maombi uliomba yote yamekauka, unakuwa kama kopo lisilokuwa na kitu. Yaani ulifunga maombi, fikiria maombi ya siku 14 huko hapa kila siku unahudhuria. Baada ya maombi siku mbili tatu ukaanguka. Maombi yale yote umedelete. Umefanya nini? Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie. Haleluya. Okay. Sasa jambo la kwanza nilisema hivi, namna ya kwanza ya kuishi maisha matakatifu ni kujitenga na dhambi, si ndio? Mambo ya dunia, na nikaelezea dhambi, especially dhambi ya uasherati, si ndio? Namna ya pili ya kujitenga na mabaya hayakufai mtu uliokoka, lazima ufanye nini? Ujitenge. Kwa maana nyingine tunaposema chagua mambo ya kufanya, kuna mahali mtu uliokoka hataki kuonekana. Mnafahamu hiyo kitu? Unaelewa? Kwa sababu nipo unapunga tu upepo hapa, hakuna cha kupunga upepo wala nini. Ondoka hapo. Upepo mwingi umejaa kwa mitaani na kupungia upepo hapo, ndio mwanasema kupungia.